Na vitabu vyao, kuna muqarraratul fiqhi, kuna muqarraratul hadithi, kuna muqarraratul tafsiri. Ukitazama ni vitabu vya ajabu ajabu tu hivi. Mie niko Arusha pale, pamoja na kusomesha nyumbani kwangu vitabu vyetu hivi vya madhhabi ya Sunnah wal Jamaa, nafundisha Azhar pale, nafundisha fiqhi kuanzia awal thanawi, thani thanawi na thalith thanawi, na adabu wa nusus. Siku za nyuma huko nilikuwa nafundisha mpaka mawarithi na nini, lakini wamenipunguzia, vipindi vilikuwa vingi na umri nao unasogea. Ukitazama ile muqarrar tafsiri ambayo inayosoma pale, miaka mitatu ambayo mwanafunzi anakaa thanawi, zile aya zilizotafsiriwa katika ile miqarara kuanzia swaf awal, thani na thalith haifikii robo ya msahafu, haifiki. Sasa unamuuliza huyu ambaye amesoma hapa hivi, kwa kutoka hapa wewe naye ushasoma hivyo? Na huko kwao kwa mawahabi ni hivyo hivyo, kuna mikarara ya tafsiri na hivi na hivi. Akitoka pale basi ana kabirul qaumi fa'adhimuni. Wewe umesoma hiyo mikarara yako, uje ukae upigizane kelele na mtu ambaye amekaa kwa shekhe wake, kamaliza umri wake kwa shekhe wake, akisomeshwa kitabu baada ya kitabu, kama vile mjenzi wa nyumba anayeanza tofali baada ya tofali mpaka jengo kukamilika. Amekaa kwa shekhe wake kamsomesha Jalalaini tangu alipomaliza Alif Lam Mim, hakumaliza ila minal jinnati wan nas, na tafsiri nyingine nyingi nyinginezo kapitia. Sasa na nyinyi vijana wetu mna kila sababu ya kusikiliza mnayoambiwa ni mashehe zenu, lakini kama nilivyosema, nyinyi siwalaumu sana, kazi iko kwenu waalimu. Wale wachache ambao bado mpo, mna kazi ya ziada ya kuwafundisha watoto wenu au watoto wetu tuliokupeni kama dhamana, mwafundishe dini, adabu za Uislamu. Mwalimu tutakutafsiri kwa namna ya watoto walivyo. Mwalimu ukiwa mzuri, watoto